Right, safi kabisa. Basi ndugu Raranko wanti bibile kamze kehesaika mambo namna gani Johnson. Yes, production filamu ukilipenda ITV Group Studios kama kawa hawa tena ni wana Club Vegas Production. Tulia tulia, yote ni tuje kunyonya raha pamoja. Wazi kabisa kumbwa cheki za pepeluka manzeni zenye huanga mnaona mnatema mate shauri yenyu. Safi zinaitangua gadua niado pesa bana. Lakini ukweli wa mambo zilikuanga mikononi mwake Kairetu atambulikana kwa jina Casey. Casey mwenye namba mwakumbwa sasa hivi wacheki akaja kuangalia na akaja kuona lolo. Brother ni kubaya already kumbwa sasa hivi mami alikuanga chawe kutokwa na damu. Cheki moti hapa hivi nayo ilikuanga imefanya saa mama kosa kuonekana kuna machizi wengine wenye namba kweli wameyapata makubwa area. Vipi mambo kumbe kuja kucheki mmoja miongoni mwa wale wagondi alikuanga kweli na bude hapa kwa hapa. Hii ni kumaanisha namna gani maskini wa Mungu Kairetu wa wenyewe ni kagurunde hivi this time aweje kupata kuponyoka ponyoka. Alianza safari. Vipi mambo? Fasta kumbe kucheki manze kweli hapa hivi supu wetu nakuambia ametwarwa, amefuatwa, ameletwa mbio. Makosa brother nakuambia ni kunonzero. Cheki bado kumbe ni aje yule mlakai anamleta leta mambo unyoya unyoya. Walalai karigani. Duaro naliwe. Nani? Wacha. Dakika 44 zilizokuwa zimepita kuliendaje? Wizi wa banki wa matineja. Hiyo ndio title ya movie. Wazi. Yes, Marvel Quilan miongoni kumbe sasa ni mwa wengineo. Safi Palm Vista Bank ukilipenda pali na penye na bamo kumbe huyu kike wetu alikuanga ameajiriwa kike na jina Casey. Casey akakuja kupata job kutoka kwa mamake mwenye na bamo kumbe supu mwenyewe naye amekuwa hapa ni kashia kwa muda mrefu. Casey kumbe wa leo hii ashakuja kule shule, yani samahani, kazini amechelewa. Wacheki hata anaangaliwa gidhaa hapa. Ala. Na mambo namna gani kumbe ni faster faster this time kweli madhake naye ndiye huyu. Jua ni kwamba mami alikuwaga ashaweja kuelewa mwanae ni mkorofi. Hii ni kumaanisha ni kwamba lazima angaliweje kumweka raini. Lakini kudunda inadi already Kairetu naye alianza kumzushia madhi. Kama kawaida watoto wengi venye huaga wanaona wazazi wao hawana haja wakiwa wakubwa. Right. Githana wakati wenyewe kumbe wenye na bamo kweli huanga wanataka kulima wasipopanda. Wanao walikuwaga gidhaa hawa, hili ni gegere yenye na bamo kumbe lilikuwaga ni la wasa, yani wase wenye na bamo huaga wanaleta chapa madhi hapa. Kumbe sasa namuonyesha manager na nitetesha. Sababu ni kwamba kila sana wakati unakujanga kama umechelewa nini mbaya?
And just relax.
Eskia.
Actually, it's the third.
Yes, this was the yani the third time. Na sasa jua ni kwamba manager hata weja kukupatia last warning. Ate kwani yeye mwenyewe ndiye nani?
Why doesn't
Already case hapa hivi yani ashaanza kuzusha.
That is so passive aggressive.
Yes, huyu jamani mtu mjiga sana na imagine ni kwamba madhe hapa hivi naye hataki wagwa. Vipi ni aje? Kawaida nalo yani la kuleta chapadi hili. Na kumbe already sana sana wasee wanatakaga kuwa wanapatiana ruti pahali na penye wako kila dakika baada ni ya nyingine. Kidogo na mami hapa akaja kumuonyesha Casey mwanawe. Ukweli ni kwamba kumbe hizo tabia na zenye na bamo Kairetu matempa konazo yuwafaa kwanza na veje kuzituliza. Igawa kwamba
Work? Besides, I thought you wanted to save for college.
wasikia namna gani pesa nilikuanga nataka uweje yani kusave za college ni kuongezee. Acha ndire ilishokirwo.
Roll it this fall.
Ati nini?
Maybe I changed my mind.
Maybe I changed my mind.
Oh, are you
Na nema nyinyi watoto kwa siku hizi kweli hamunaga adabu. Waga mnadai ni nyinyi wenyewe ni digital lakini hakuna chenye mnaelewa.
your friends?
Esafi.
I don't care what you do with your time. Just find something.
Sijali chenye na bamo unafanya na muda wako. Find something. Mami, enekio tindiri okejiguithia. Una shida hapa ukiniambia kazi kazi. Wira ni waku kana unawe ni kwandikwo. Sawa, hakuna shida. Na mami akaweja kuja hapa ni kumtunza mwanawe. Cheki. Hapana mami, najua kujitengeneza. Hey, achana na mimi na kumbe jina lake liko upside down.
Your name tag's upside down.
Yes, your name tag is upside down. Nugu, na unajua tu, yani unadai hapa unajua kujitengeneza. Wazimu. Kawaida. Vipi? Wasewa kutengenezea chapa nao, yani wakuleta niado nao ndio hawa. Kawaida wacheki kumbe sasa ni aje? Lile lori la kama mdogo mdogo vipi? Mosmos kawaida kweli hali ina mbio. Kumbe kidogo Casey tena aliweja kuona nimekosea.
I'm sorry.
Po ehe, tiga. Hiyo ni kumaanishaje?
It's just sometimes I forget.
Ushaweja kuona we mwenyewe ni mtu mkubwa.
You're all grown up.
You are all grown up.
Look, I know it's corny, but to me, you're always going to be my baby girl.
Wa.
To me you are always going to be my baby girl. Milele dawamu bado we mwenyewe utakuwa mtoto wangu. Haisuru na kumbe kiki akaanza hapa hivi kuwaserve ma customer. Asanti sana, kuna noma madhi. Si baadaye ghafla. Kumbe wacha kike kuja kuinua mkono, yani macho yake. Ghafla alikuja kuona genge hapa hivi la makauzi limedunda dunda inadi. Washenzi manze kumbe sasa wamekamna nia mbaya. We ni asaje? Hapa hivi hakuna chao nini? Ghafla ghafla plus manager ni aje tuochi faster. Tuote manze kumbe sasa hapa hivi ni kila mtu kulalishwa chini. Wewe! Iko nini? Leteni gadwa pesa haraka. Nyang'au. Kila mtu mmoja atoke na huko, yani kwa counter bio. Ama tufiatue hawa wajiga. Na kila mtu akikamu akam kama amelala. Simu simu haraka upesi chini. Bio zote. Makosa brother nakwambia ni kunonziru. Dadini kudianga na chapa unacheki ni gidhana wakati zinaletwa kwa Equity. Brother kumeharibika. Vipi maneno? Wote walioja kuonyeshwa kila mtu tena ni amuke. Bio bio wakaja kufugiliwa upande wa pili kule kwa vault pale pesa uaga zinawekwa. Cheki. Tosheni huko. Lakini kumbe ghafla wewe mwisho kuja. Makosa mami aliweja kuona tena mwana wewe amedaradarwa. Na ukacheki venye namba mwoni kwa ngome leta na jua asubuhi ya leo. Brother nakwambia kumbe ni kubaya. Ghafla ghafla una habari ni aje chapa nazo kumbe ni gidhana wakati za leta letwa ndugu. Cheki. Wasena wameweka gidhaa yao ile wagwa. Wasiwe na habari already brother nakwambia hii area manze pale vini wagwa. Kidogo. Mami already kumbe akona ufunguo wa backup. Manager naye kumbe akaja kumuonyesha ujinga hatutaki kukufa sisi wote wathiĩ kũ. Tigori mo.
He'll shoot you both.
Yes, wataweja kuwafyatua nyinyi wote wawili.
Chances no.
Ghafla kumbe una habari Casey Kairitu aliweja kuonyeshwa weka chapaa kwa nini? Yes, hapo haraka haraka. Na hapa kuna chao nini ghafla. Wache kikumbi oride washenzi walikuwa wametegea gidhana wakati wenyewe na bamo, yani pesa zitakapoja kuja na lori.
Right on time.
Ye ndio tutiko ya ici cia mashiringi. Noti ni cioka. Sawa. Moja miongoni mwa wale wakora. Haraka upesi kumbwa sasa nikuja kudunda inadi wewe. Chunga sana hapa hakuna cha kusamehewa.
You do. Don't try to give them any kind of funny signal, because if you do, I'll shoot you.
Wasikia nini? Sauti na kuambia kumbe ni ya kuogofya. Kiki akaja kuonyeshwa muweje kufanya chenye uaga mnafanya kila sana wakati. Yes, uende ulete hizo pesa utuletee hapa. Ujaribu kuambia hao washenzi kuna wakora. Tutaweja kufyatua kila mmoja aliye hapa. Cheki. Gadua zenyewe ni kuja kuwekwa gidhaa. Mambo namna gani ni haraka upesi kumbe Casey Kirito alioja kuchomoka anga gidhaa.
Good morning, Cassie.
Sasa kesi hapo sana.
How's your day going?
Yes, mchana uko aje? Asubuhi ni njema.
Giving 100% to the top 1% so they can keep me in the bottom 10%.
Walala. Ehe. Safi kabisa kumbwa sasa una habari ni aje? Moja kati ya wale mangoini aweje kuingia kule ndani pamoja na Casey Low. Makosa kumbe msesi we na habari brother na kuambia huku ndani ndio kumwaka nari bin Kirebe. Kuna wakora na ni wakora wenye namba makubwa wako na nia na plan zingine wagwa. Vipi mambo? Vipi jamana amekama hapo hivi na kabagiko? Yes, eti pesa leo nisisambazwe. He? Where's everyone? Okay. Pigwa shoki ya stima. Makosa kairetu na akaja kulazwa chini. Jamaa naye kumbe sasa pale vini aje. Puliziwa puliziwa manze kumbe alikaokota. Hapa kuna cha nini nini speed. Already kumbe yani wakora washaweja kupata chapa. He? Deredi alishangaa na akashindwa kwani kunaendaje. Mami hapa naye yuwa mzushia manager na akaja kumuonyesha, je, we ushaikuwa na mtoto? Ye, ni ule waciara mundu. Ni mtoto wangu aliye hapo. Cheki. Wagondi na wapo hivi ni kuja kuweka pesa. Kidogo kumbe una habari walkie talkie yake msee ya mambo ni aje.
John, do you copy?
John weko. Ai, hii ni wagwang.
Please.
Mamina bado wapo hivi wazushiana na huyu mshenzi. La la la. Ulimodi kwenda. Leta funguo. Madhi alimpiga dabro mshenzi urudi kumbua sasa ni kuja kuchukua funguo this time na kuja kufungua lile vault. Hapa nako dere kumbe una habari namna gani? Already mambo yashakuja kuwa tofauti this time ashakuja kupiga simu. Gafra gafra kumbe ni aje ashakuja kuelewa. Kubaya gafra. Watu wa risasi mjinga kufa. Ujinga hatutaki. Kisha na maana wanyina sasa kumbe ni kuja kuziendea plus zile chapa zingine zilizokuwa upande wa pili kule kwa yani kuliko lile lori. Hapa kuna chenye tunabakisha kama ni kuiba tunaiba kila kitu. Cheki mambo. Ye ye ye.
Hurry up, go!
Wewe, wewe harakisha hizi doa haraka haraka. Kumbe una habari ni aje ngoi ashawaja kuelewa ni kunoma. Bado kuna baadhi ya mashiriki zilizo hapa zote nazo zikaweja kukusanywa. Vipi kumbe wote ashawaja kuelewa ni kunonzero hapa ni kuja kujaribu kuita backup. Ala, baadhi ya maura na kumbe alikuwa na vest ya bulletproof ndiko pahali na penye naba mumse hakuumia. Hawa hawaachi hata 10 bob. Cheki, walikusanya zote. Kidogo namna gani? Mokora akaja kusikia ni kwamba kumbe kuna itanwa. Haraka upesi digital unajua kupata kuchomoka chomoka. Vipi mambo? Kumedhoka tayari. Gafra. Kumbe kidogo hapa una habari nini? Mami aliweja kuona nini bracelet fulani yenye ilikuanga kwa mkono wake huyu mokora. Tatiga. Hello, iko nini baba? Ai. Naona ni kama nakujua. Ye, alimkaribia.
Why are you doing this?
Why are you doing this? Na aliuliza kumbe sasa akiweja kuwa na imani ya kwamba amemjua huyu mshenzi kidogo. Kwa sababu ya kesi kuja kumjua mokora tena alibebwa.
Makosa madhina ndiye huyu anafungua vault. Mambo namna gani this time wataka kuja kuandamana. Kumbe digara backup naro lilikuwaga area. Faster faster, kumbe una habari sinya hapa naye ni aweje kung'ang'ana na wale wagondi. Vipi mambo? Brasa ni kubaya jamaa kwenda kufiatua madhi aliweje kuona atafiatua mwanae. Kwata! Utafiatua mtoto wangu. Makosa, kumbe una habari dingara geta winaro likaweja kuwa limego missing. Mami, hata wewe mwenyewe una mashtaka ya kujibu, bona unakosa mtia, yani mkora afiatuliwe mtaani sasa. Kawaida area ni Los Angeles ukilipenda. Dinga urede ndilo hilo kawaida, kumbe nakwambia limegusa rami ile baya. Kumbe una habari sasa hapa supuyu wa shidwa wakora ni akina nani? La la la, walianza kuvua mamaski. La kushangaza ni kwamba ni wale mademu waliokuwa nao kwa college. Cheki akina Abi. Yes.
Wait a second, I've seen you.
Wait a second.
From school, you graduated last year.
Huyu ni Samu na wewe uligraduate last year. Niguo.
Grace?
Grace, we nawe niwe. Reke tuge wĩra ni wagire. Alishtuka sana. Kwanza huyu ni best, yani best friend yake.
Great, just great.
Ate?
Are you out of your mind? What?
Huyu ni Abi aliyekuwa best yake wa kwanza, Grace, na isitoshe unacheki ode kumbe na mwenzake. La la la.
How much you get?
Probably twice as much as...
Wasikia namna gani sasa mkono ngapi? Ni takriban zaidi ya zenye tulikuwaga tunahitaji. Imagine wewe na huyo kahaba nyamaze. Kumbe Abi already wameshaanza kuleta na juu hapa na yule kike mwenzake. Sababu ni kwamba asili yake alikuwaga mwana Russian na ni chizi bado. Sio mchezo hapa.
Somebody.
Kawaida pahali na penye kuna pesa, jua ni kwamba urafiki kwanza huwaga unatiwa kwa mfuko, mnaangaliana.
Oh, okay? We're not screwed. It's a black market gun. I made sure to cover my ass.
Wasikia nini?
You stupidly decided to bring her best friend along.
Wewe Abi kwanza ndio mjinga kuja kumleta huyo rafiki yako. Eti ni sababu kwamba aliweja kukujua. Ala. Lo, brother ni kubaya. Dadini kunonzuru. Faster kumbe ni aje? Kadinga diko wako rodi faster faster. Upande wa pili kumbe mamina hapa ni aje? Ashaweja kuchanganyikiwa Madam Alice. Najua ni kwamba manager naye yuamkemea. Wametoroka na wametoroka na pesa. Na mlikuwa pamoja. Sasa madhe jua ni kwamba kumbe genge lenye namba mola dunda dunda ni mwanamke atambulika naye kwa jina Detective Mendoza. Mwenye namba mokumbe alikuwaga ni mwana Federal Bureau Investigator, ukilipenda mwana FBI.
Good morning, ladies and gentlemen. I am FBI Agent Christine Mendoza, and I'm going to be leading this investigation. Which
Wasikia namna gani? Jina ni Christine Mendoza na mimi mwenyewe ndio nitakuwa kweli ni kuja kuendelesha huu upelelezi mpaka tuje kujua wakora wako wapi. Brother nakwambia kumbe ni kubaya sasa.
A holding area.
Na sasa ni kumaanisha ni kwamba mkae pamoja msiende popote we. Nini ndina thina makiria maria angi. Joyce tuliza. Hapana, nakuambia hivi, mtoto wangu alitekwa nyara na wale wakora. Geuke we. Kwanza tukuhudumie. Right. Akina Abe, Helena, Grace na Casey wako kwa hili gari baba.
If you tell the cops I did this, I'll tell them you helped Abby.
Wadada na mambo ni tofauti, sababu ni kwamba unacheki Helena anatupa mdomo, sababu ni kwamba wanashindwa kesi, wanaenda na yeye wafanye nini? Najua ni kwamba kesi ni aliyekuwa rafiki yake karibu sana ni huyu mwanamke na jina Abi, tena wakiwa college. Hii ni kumaanisha ni kwamba hawajakuwa, yani wamekuwa wakionana kila sana wakati. Mbona sasa kaumane vile faster faster, kumbe sasa waliweza kuingia kule majani machochoro chochoro, at least ni kuja kuchomoka kwa main road sana sana ndio waweje kugo missing. Mbona sasa Abi ufanye hivi?
What does she mean by that?
Ehe.
Forget it. The less you know, the better.
Don't listen to your mouth.
Yes, the rest you know the better.
No, wait just a minute. So a couple of weeks ago when you were asking me,
Yes, a couple, yani a couple of days ago uliweja kuniambia ya kwamba we mwenyewe kumbe wa sasa hivi unataka kuajiriwa kwa banki na ukoja kuniuliza chapa huanga zina kamsuku ngapi, yani saa ngapi?
employees.
Kumbe ilikuwaga kweli we mwenyewe unanihoji ujiga ujiga.
Hurry!
Wewe Mori, nyamaza nyang'au.
I'm sorry.
Pole sana. Lakini sikupenda kwangu, ukweli na uhakika sasa ushaweja kujiingiza kwa hii shida.
Do this.
We Grace, rugamia gari nĩ ndĩrauma. Hakuna popote penye unaenda. Na kumbe already kesi hapa kameguruka na kakaweja kuona kama kweli kalikuwaga kanajua hawa ndio wakora, kangepiga duru kule kwa banki kitambo gani?
Shots now.
Ati nini? Jifanye kichwa watataweja kuonyesha si wenyewe si mambo, yani si hivi hivi.
Do it now!
Simamisha gari. Cheki. Maskini kiki alidandia steering. Vipi mambo? Kamoti maskini kumbe cheki. Wala la la la. Bingirika. Akware. Fanya sama maskini kumbe cheki. Wenyewe wote walioja kujipata kweli wa bingirika juu juu kama santuli. Lo, ni kunonzuru. Tafashi saidi yao.
Drive.
Alright, breaking news ni kumaanisha ni kwamba already kweli kuna banki lenye na ambamo limeibwa, wakora wamehepa na takriban milioni 1 American dollar, na amini usiamini hawajulikani ya kwamba pahali na penye wakaishia.
Right.
Right, unacheki already wanadai ni wanaume watatu waliokuwa kube Wamejihami hapa. Bahati ameponea chupuchupu mmoja miongoni mwa wale magadi. Sababu ni kwamba msi alikuwaga na vest. Yes, manager naye kumbe wa sasa hivi anadai ya kwamba aliweza kuwaona wale washenzi na wakajua kumbeba mmoja miongoni mwa wale wafanyakazi wake, Kiki akiwa kashia. La la la.
Work with your...
Mendoza sasa hapa ni kukuja kuangaliana na mama, yani na mamake Casey, mwanamke na jina Joyce.
Her dad died of colon cancer when she was 10.
Sikia, ni kwamba kumbe babake Casey aliweza kufa mami, na yeye mwenyewe akaweza kubaki na hilo jukumu la kuweza kumlea mtoto. Asanti sana.
What
Juzi kumbe Kiki aliweza kumaliza masomo yake ya high school na ikabidi sasa Kairetu ataweza kuelekea college. Kabla aende college alikuwa na ujuzi, na hii ni kumaanisha ni kwamba mami ndiye akaweza kumpatia kazi area zenyewe hizi. Sasa shida jua ni kwamba venye na bamo kumbe sasa mama Madhi hapa anahojiwa, Kiki anafanya kazi kama ofisa na yeye mami anajibu maswali kama mzazi. Kweli hawawezi wakasikizana.
To stop the getaway?
Yes, he was aiming toward my daughter.
I understand how you feel.
Okay, I'm sorry. As a mother, I believe I have the right to protect my child.
Wasikia nini? As a mother I had the right to protect my child.
To handle.
Hapana, wewe uliweje kumzuilia jagiri asifiatuliwe?
I have children?
Nikuuliza swali tafadhali. Yeah?
No.
Uli waciara? Hapana.
I tell you that you're wrong.
Bas, hiyo ni kukumaanisha, yani ni kumaanisha ya kwamba haujui uchungu wa mwana. Utazaa wako uweje kuelewa kweli uchungu wa mwana, ujue ni mama. Tunaelewana?
Mendoza.
Alright, Mendoza, kumbe una habari aliweja kuitwa kando. Bado upelelezi hapa wazidi kuendelea. Madhi una habari naye aliweja kuonyeshwa kwanza, usiende popote. Wacha kwanza sasa niweje kushughulika. Alright. Jua ni kwamba already mwanawe ametekwa nyara, lakini kulingana venye na bamo hawa wanauliza maswali, wanaonekana kwamba Casey alikuanga miongoni mwa wale wagondi. Brother ni kubaya. Mami namna gani? Kilio, lakini sasa machozi hapa yawezi yakamsaidia. Hii ni kumaanisha lazima angaliweje kuwa na plani za kujua pali na penye mwanawe yuko. Right. Sasa hivi mambo yako vipi? Pesa za peperuka. Casey kairetu wetu pali na penye alikoja kuanguka ama alikoja kutupwa baada ya gari kuja kudunda ili sio kwingineko. Chunguja sasa kuja kucheki gadwa akaweja kuelewa hapa kuna cha mchezo. Na kumbe already kusorora akaweja kuona hayuko ndani ya gari tena. Pesa tu ndizo zenye namba mokumbe za peperuka toka angani. Hizi za mwagika sawa na matone. Alright. Kumbe nini? Kuna mmoja mwenye namba miongoni mwa wale wakora, kumbe ni Abe aliyekuwa best yake. Supuna ameumia umia hapa kidogo. Kumbe sasa Abe naye kuja kuamka alianza kuwaita marafiki zake. Cheki Marie mwenye namba kumbe ni mwana Russian kichwa gumu ndiye huyu. Bahati mbaya Grace naye ameumia mguu na akavunjika kabisa. Vipi? Haizi guzwa chini. Kumbe una habari ni aje Kase akaja kupata nafasi ya kugomeshi. Mwenye namba alikata kauli kuja kumfuata fuata hapa, kumbe una habari ni nani? Right, ni Abe. Kumbe kidogo una habari nini? Marina yeye alikuwaga na plani ya backup na aweje kumake sure kwamba kumbe ashaweja kumuita boyfriend yake jamaa na jina Niki. Vipi? Hapa nako nivuta nikuvute manze, kumbe wametoana mbio. Wameletana. Na kumbe Casey, yani Abe hataki Casey akiweja kugomisi kwani akihepa mambo yatakuwa ni tofauti. Tajokereria.
Stop! That's how you pay me back?
Yeah, uniguo turutithanagia wĩra na rĩrĩa twathakaga mbanya tũrĩ anini, wacha mchezo na kuambia wacha upuzi.
For defending you, and this is how you thank me?
Ehe.
This is the thanks I get?
Wetigane kwa wewe ndakufyatua rithe mimi mwenyewe sitaki, yani sichezi na wewe.
Right?
Wacha upuzi. Lakini Maria loja kuonyeshwa wacha ufala, koja kumwangamiza mtu mwingine na uridi umeangamiza sinya hiyo, na itakuwa ni story nyingine yani mambo wangu.
Take it. If she goes cops, we'll say she was in on it.
Nini? Ehe.
We'll say she's the insider.
Wasikia namna gani sasa? Kumbe kairetu tutaweja kumustaki. Akiweja kuenda kwa makarao tutasema ni kwamba ye mwenyewe ndiye alikuwaga insider. Lakini atafanya exactly venye tunataka. Si ndio kesi? Sababu ni best yake Marie. Yani ni best yake Abi. Maria alimsamehea. Na ndakwira ũũ, ũrimũ ũngĩ sitakwambia tena, ni risasi itakukataa. Kuja hapa kwanza, wewe ndio umefanya pesa zetu zimwagike na gari letu la getaway ukaliharibu. Kumaanisha namna gani? Tembea wazimu. Cheki. Kumbe kule kwa CCTV sasa hivi. Cheki. Sasa hapa kunaonekana kuna noma.
Yeah.
Venye una habari mami, yani kairetu mwenyewe aliweja kusimama na akaweja kumwendea jagiri. Na isitoshe akaweja kuuliza mbona wanafanya hivi. Sasa una habari hapa ni aje Detective Mendoza kuangalia.
Why are you doing this?
Yani alishangaa mami. Hapa kuna tatanishi.
Talk to the mother again.
Yes, reke nyambe thiĩ ngarie na nyina. Mathe yuonekana ni kana kwamba kuna rojabu lenye na bamo yuaficha ama halijui mambo na yani na bintie. Vipi mambo? Sasa una habari kasi ile kazi yako nayo ni ya kuja kuokota hizi yani chapa zote sababu wameziiba na ni zao. Grace already kumbe ameumia mguu wake. Hii ni kumaanisha ni kwamba anahitaji kuona daktari.
Rokota bia. Kota pesa. Wazimu wewe mwenyewe ndio ukaja kufanya hivi. Na uspidishe.
Yes, I got it handled.
Right, I got it handle. Backup iko wapi? Kumbe una habari nini? Maria akaja kuonyesha yani msishtuke. Gafra gafra, kumbe una habari nini? Waokote pesa haraka haraka. Right, cheki mambo. Madhe una habari hapa aliyoja kuonyesha wajua nini? Mambo na mwanao yuaonekana ni kana kwamba walikuwaga kimoja na hawa magaidi. Cheki. Gaidi kukaribiwa vile, already angekuwa tayari na amemfiatua kike. Lakini mbona hakuja kumfiatua na akaweja kumuuliza swali mzito sana. Je, mbona mnafanya hivi?
No idea the emotional hell she was going through at that moment.
Actually, I do.
Were you there?
Ulikuwa hapo unauliza uliza maswali aje kiujinga. Madhe hapa hivi yuadaini kwamba ye mwenyewe nikakwambia yani yuateta kama mzazi, lakini kumbe Mendoza na yuwafanya kazi kama ofisa hapa, kumbe hawawezi wakasikizana liwaro na liwe.
Great resume. You want to impress me? Find my daughter.
Find my daughter, tiate nego ikara hao kinjuragia ciũria, tafuta binti yangu tafadhali. Alright, lakini kumbe sasa hivi Mendoza na yeye amuonyesha unajua nini mami?
Body language, the way they talk to each other.
Yesu wate kivenye naba mokumbe this time hiyo body language wakaja kuitumia. Kumaanisha namna gani? Labda either binti yako alikuwaga ni mwenye naba mwakaweja kuhusika mtu wa ndani. Na bona tu ye mwenyewe ndiye aliweja kutekwa nyara. Na ye mwenyewe ndiye akashikwa.
Just so happened to be Cassie.
Wasikia namna gani? Walishika mtu wa mwisho na mtu wa mwisho aliweja kuwa binti yangu. Kama ni mtu mwingine angeshikwa, singekuwa hapa na teta. Nini mbaya na nyinyi?
Crazy.
We'll talk about this later.
We gonna talk about this later, lakini sio sahi. Walan. Mambo namna gani? Madhina akajua kuacha upande wa pili kule ofisini. Sasa una habari Joyce, lazima aweje ku make sure ni kwamba ashaweje kujua exactly mwanawe na yu wapi. Chapa waliziokota zote na wakaja kuziweka kwa juarati ciaku. Endeke bagiko ni yangu. Cheki wameanza kung'ang'ana hapa. Sababu ni kwamba Marie anataka aweje kuweka bagiko, lakini zake ni zenye ziko kwa juarana ndizo dogo.
Marie?
Na mbona sasa uko weje kumuita boyfriend yako Niki? Cheki. Sasa hapa tena ni noma. Yes.
Everything.
Sasawa, hakukuwaga na backup plan nyingine. Ati nini? La la la. Saboi, ashakamu na kumbe sasa hivi huyu nakuambia ndiye mambo mbaya kabisa, kinyume na matarajio ya wenzetu. Ani aje? Mali tena akaweja kuona yani abe hapa tena akaweja kuona mambo ni yani ni tofauti. Bia tu inacio no ici tu mwaiya. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ehe.
So fast. You live across.
Na wewe ukafikaje hapa haraka hivyo? Na huaga unaishi mbali na tao. Hapa kumbe abe naye akajijazia na akaweja kujua vizuri, yaonekana kumbe Marie na boyfriend yake kuna ile plani walikuwaga wameuda, lakini asanti sana kumbe ashakuja na this time hakuna lingine. Wazi wote ni wakokotane sasa. Lile nyumba lililokuwa karibu kumbe ni kwa kina Abe manyumbani. Ghafla cheki Wanyoto naye akiwa kumbe anaradarada aliweja kuona gengera watoto ici digital nĩ ciaganire. Haya, alright, kule ndani ya banki mambo baba anakuambia kumbe ni aje madhi hapa hivi kufanya usuru this time, kumbe ni kule kwa kompyuta lake yuataka kuangalia kila kitu kumhusu huyu jagiri kidogo. Kumbe sasa hivi una habari aje kusorora hakuja kuona kuna yeyote yuamuona. Cheki alizoom na akazoom kabisa, kumbe una habari, akaona chenye binti akaona, na kumbe huu yani ile bring ilikuwaga ni yake best yake kasi kike atabulika naye kwa jina Abe. Kike akaiprint kisha na maana sasa akaikuja vizuri akajipa shughuli, kwani anajua kwa kina Abe manyumbani ameenda kumuulizia binti yake kana kwamba KCU area zenyewe zile. Cheki fasta fasta sasa, mara hiyo hiyo ndio huyo akigonga kamlango. Ona niĩ nĩngwĩyethera mwari, nitajitafutia binti yangu kwa gari lake mami, haraka upesi na niachomoke. Kumbe wagondi nao sasa washaweja kufika kwa kina Casey mwenye, yani kwa kina Abe manyumbani. Hapa ndiko Abe pahali na penye na bamo alikokuwa yuaishi na babake. Jua ni kwamba mamake alikufa, hali ni kwamba kike akiwa mtoto mdogo. Cheki. Kuingia upande wa pili kule ndani ya nyumba ni aweje kuficha lile bagiko. Lakini kumbe una habari namna gani? Kucheki aliweja kuona kuna nyayo. Na akashangaa sana hizi nyayo zenyewe na akajijazia. Cheki. Kweli kuna mtu mwenye nabamo alikuwaga na mpango wa kuja kuingililia mlango wa nyuma na yenyewe alikuwaga ameuvuja tayari. Ona maneno. Salalai. Alright. Sawa sawa. Hizo kiki akajua story na akanyamaza. Kumbe una habari hapa nao ni aje? Wanauliza anafanya nini? Hapana, si ni kwao.
Kawaida si wewe waje kufungua gate. Kwani iko nini? Ni makedo na mwene wewe. Yes, mimi nataka kushughulikiwa. Jua ni kwamba Grace already amevunjika mguu wake na yuhitaji kuona daktari.
My ass. Abby needed help. I was the first person she called.
Oi, mateka wetu Kesi naye kairetu yu hapa. Yuauliza Grace, mbona mkaweja kushirikiana na Kesi, yani na Abi kufanya hivi? Kidogo kawaida, kumbe sasa ni aje dinga liweje kufunguliwa moja kwa moja niliweje kujisunda upande wa ndani ndani. Mataimu nayo kumbe baba hapa yazidi kusoga. Madhe jua ni kwamba kumbwa sasa naye ashaweje kuchukua rodi. This time anaelekea kule kule kwa kina Abe manyumbani. Cheki.
I think.
Akubuka vizuri na kumbe wa sasa hivi akakumbuka exactly venye na Bamo Mendoza alimwambia ni kwamba binti yako wanajuana na mmoja miongoni mwa wale wa Godi. Chapaa sasa kumbe una habari namna gani? Niziweje kuwekelewa hapa. Sasa niki ni aweje kukaunti. Gadua. Wuza. Ishinembia ambia.
Take her to the emergency room.
Don't worry about it. Abby, you do what you have to do, okay?
Alright, we Abe fanya lenye unahitajika kuja kufanya. At least kumbe sasa kesi hapa ataweja kunishughulikia. Lala. Ehe. Mambo vipi kumbe? Cheki. Una habari naye Abe ni aweje kuleta bagiko lake wa kaunti pesa zote ni ngapi at least. La la la. Chunguja mambo. Githana wakati wenyewe ni kunonzero kwa laptop yake wa mami. Jua ni kwamba kumbe ndio Abe aveje kufanya kazi ya kuiba banki ni babake alikuwaga ametekwa nyara. Babake ameshikwa, yani ameshikwa hapa na kikosi cha wana Mexican Cartel. Ona mambo. Amechapwa kichapo cha paka mwizi. Na kumbe kilikuwaga ni kiasi cha shilingi 500,000 mzee alichokuwa nacho deni ya wale makatel. Na sasa hivi kumbe Kairetu akadaini kwamba lazima this time na aweje kuwapatia zile pesa ndiye waweje kumwachilia budake. Wote wamestuka, jua ni kwamba Grace na Abe walikuwa wanafanya hii kazi ndio waweje kumsaidia Buda. Lakini kumbe kwake Marie alikuwaga yuwafanya hii kazi wajisaidie na boyfriend yake. Sasa kumbe una habari hata kesi ameshtuka. Alipatiwa address pale mamini aweje kuziandika haraka haraka. Na nakwambia hivi ni saa 10. Isipofika saa 10 wewe hauna bahati. Budako tuna mada.
Wait for us there.
Ehe.
Okay.
4 o'clock. You come alone, no cops.
You come alone, no cops. Tukiweja kuelewa kuna makarao, budako ndiye atakuwa wa kwanza akili kutupwa nje. Makosa.
Bus computer.
One more thing. Nitakuita hiyo gidhaa maskini. Sasa kumbe una habari Kairetu akariski maisha yake sababu nikiutana jela. Boishe pole sana. Sasa unacheki mabesti ni mabesti tu zaidi mamanzi. Kama ni machari ingekuwa wo. Vipi mambo? Kodo tikwega. Una habari namna gani? Hawajui bado mami amehepa. Madhi ameishia. Yes, Mendoza hapa kumbe sasa aliweza kuona hata tukikaa hapa kwa banki hatutaweza kujua wakora ni akina nani. Najua ni kwamba sasa hivi bado wanafikiria wanawatafuta wanaume watatu. Yani makarau wenyewe. Cheki. Kike naye ndiye huyu. Joyce yenyewe kumbe kama mzazi lazima afanye mambo. Cheki. Wajika na ukubwa waliweza kupata ni aje 370,000 ndizo zenye na bamo wamepereba na Abe jua ni kwamba ako na pesa nyingi zaidi.
Off the street. Drug cartel, mafia. I have no clue who they are.
Eskia.
But they called me and told me that I had to give them $500,000 by today or they would kill him.
Ehe.
Pretty good scam if you ask me.
Who's asking?
Ow, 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 sorry.
Oh. Wewe hata mkiongea za mzae mchuge mguu wangu umevunjika.
Cops, they will kill him.
Wasikia nini kawaida kumbwa sasa hivi niweje kuwahusisha makarau na mada badu budagu.
That if I tell the cops, that the cops will tell the feds and the feds will tell the Mexican government.
Ehe. Walala.
And that they would find out because they have people working inside the Mexican government.
Salala.
So why don't you just use your own money? I mean, your father's a
Why didn't you use your own money?
house.
Babako akaunti zake na budako ni sonko. Zilisota.
Mortgage to the hilt.
Wasikia nini hata hili nyumba lenyewe kubwa sasa hivi linakaa mkuchotwa. Tutire kwa kuikara. Budagu alisota kitambo gani? Imagine alijihusisha na stori zingine, mambo yakawa ndio hayo. Ninaambia dilatara. Kamzai hapa kumbe sasa na yani anateremka na hesabu yani la girlfriend yake. Kumbe sasa una habari nini? Casey nikakwambia walikuwaga ni mabeste kabisa na huyu mwanamke na jina Abi. Lakini ukacheki already ashakuja kuhusishwa kwa story yenye na bamo ni mbaya. Abi una habari aliyokuja kumuonyesha nini? Wewe mwenyewe tutaweza kukuachilia, lakini usipige simu kabla ya saa 10. Hapa hivi kuna 370 wadhi. Na najua hiyo bagiko bado inachapa. Leta bagiko nayo. Safi. Bagiko kwenda kuchukuliwa, Abi alikataa nayo.
Hii ni yangu na hii lazima kwanza niweje kuondoa half a million ya budagu. Dokerekia gafura walistukiaga kumbe upande wa pili kule outside maskini kuna gari raja. Wote wakaigiza jeve. Jua ni kwamba already ni wakora na ni washukiwa. Cheki. Waigai kusorora waliona mwanamke akishuka. Kusorora kumbe abe aliweja kuona ni mamake nani Kesi. Atenyo kwa ohetia warie kalishikwa maskini kubwa sasa hivi nikaweje kusuda sudwa bio bio sasa hata hakuna cha kukaunti pesa madhina kumbe ni upande wa pili kule unyoa aweje kududa inadi ashaweja kumuona upande wa pili yani abe ici pia na nende data cicokia munyore pubaf mani uyu wira wa gutara niguo we muritu kumbe already kengere imeshaanza kupigwa nikia akaweja kuonyeshwa harakisha kumbe wamefungiwa upande wa pili kule kwa bedroom haraka haraka brother ni kubaya alafu kesi yani amefunganishwa mdomo ajaribu kuongea kidogo na afyatuliwe risasi na huyu mwanamke na jina Mari.
I just finished.
Cheki bagiko pali na penye ilisudwa safi.
I know you're in there!
Najua abe uko huko. Safi sasa tena kiwete na ni aweje kuchukuliwa haraka haraka aweje kuwekwa kando. Brother ni kubaya. Karigani.
Little.
Yes, one more word kutoka kinywani mwako, jaribu kupiga duru mara hiyo hiyo hauna bahati. Cheki. Wote walijisunda hapa. Kikena ni kuja kuvua maguo haraka haraka.
Saw you. Please open this door!
Tafadhali fungua hii mlango. Neke goirucha ciothe nimegwitikia nyuma choro.
Everybody, quiet.
Cheki. Ehe, na kang'ara ya mutuno. Haraka upesi. Kumbe sasa nakabijwa kudai ni kwamba kila mtu nyamaza. Ah, sasa mama Casey. Mambo?
Hi.
Hello.
Abby, I don't suppose your dad's home?
Mm-mm.
Ehe.
He's on a business trip.
Yes, budako hayuko nyumbani, hapana, ako kwa biashara.
Where's Cassie?
Yes, na kase binti yangu ako. Ati?
She's not.
Ehe, si kazi anafaa kuwa kwa banki. Wa! Hapana, hafai kuwa kwa banki. Haujasikia kumeperebwa? Cheki. Kaile tunakwambia ni mjanja sana.
Is she?
Yuko hapa ndani kwako.
What is going on?
Niki kirathi na mbere.
Exactly what's going on.
You know exactly what is going on.
Cassie!
Hey Kesi, Madhi aliingia hapa kumbe tena na kishindo. Wa na kifua tena. Kesi maskini pale kikameshikwa mdomo na bude karibu na meno. Kajaribu kaongee.
At the bank?
Atiriko iye benki. Benki imeibwa.
See,
Si ndio? Kaiye pole na ni nani akina nani wakafanya hivyo woishi. Kesi ameumia. All I want is my daughter. Na ninajua vizuri ni kwamba ebu pole pole madhi. Atiriko iye benki. Uguo niguo kuri. Kumeibwa. Cheki. Kairitu manze hawezi boga hapa. Wale wengine nao kumbe sasa una habari ni aje? Cheki. Na wewe ndio ulikuwaga mmoja miongoni mwa wale wakora.
What is that?
Ni nini hiyo?
this is a
Unauliza ni nini? Bracelet yenyewe ya baba uwaga unavaa kwa mkono. Shaitan. Ndio hii. Baf.
person who robbed us this morning.
Ehe.
God, are you okay?
Kaiye mami niki uratumira thikũ ici? Niĩ gũtirĩ kĩndũ njiĩte.
Cassie, when she bought that for you.
A million people have bracelets.
Yes, bracelet kama hizi ni wanawake 100 uwaga wanang'ara.
Friends, but
Right. Na pole sana madhe, sababu ni kwamba kumbe mimi siwezi nikajua pale na penye binti yako yuko. Ona ũngĩũkambĩrĩria kũgũra gũkũ niĩ ona nĩ ndokĩra ndĩrekona atĩa. Hata chai ya asubuhi sijakunywa, imagine.
Her job.
Mami anamuonyesha hapana. Na kujua vizuri yabe na wewe mwenyewe kumbe sana sana kwa udanganyifu ni nambari moja. Tamenya manie ndidahenania. Sijaidanganya na ukweli ni kwamba hakuna chochote, binti yako sijamuona. Right. Naingia room moja baada ya nyingine. Na umekuwa hapa ndani ya nyumba mchana mzima. Haujatoka nje. Prove it. Sasa nitakwambia aje mami? Yeah, sitaki ujue. Sitaki nijue. Naingia kwa bedroom. Ghafla nikekeu. Nini hiyo kuligonganishwa? Faster faster ingira ikioro riu. Ingieni kwa choo. Kumbe yani kumedhoka zaidi. Na mathe kumbe jamaa na akavua maguo. Ghafla. Ah, baby ni aje? Nini inaendelea hapa? Eh? Mami, ũyũ nĩguo itekwendaga wone rĩu ndwagĩcamba mũciari. Hivi ndio nilikuwa nazuilia usione. Ni Nick. Aje Nick? Sema bana. Huyu ni nani? Ya, cheki. Maskini madhe kumbe already ametupiswa bao. Ani aje. We malizana na udhacha haraka haraka. Eh? Ukamtuendeleshe. Eh? Wa. Madhe makosa.
I love you.
Si baadaye. Maliza na huo dhacha haraka haraka.
I can't.
Onze. Niaje madhe? Iza jo. Wacha. Kaye madhe. Usije ukamwambia babangu kuna jamaa alikuwa kama hapa. Pole sana kwa kesi. Na akinipigia simu wewe ndo utakuwa mtu wa fau kujua. Ndakupatia ile namba atanipigia nayo. Niguo mami. Huyu madhe sasa jua ni kwamba amechanganyikiwa.
It's okay.
It's okay. Sasa sawa, pole sana.
More.
Oi, mami namna gani?
See.
Kabisa alichanganyikiwa na akaweja kuona kweli. Imagine kadem kanaongea ukweli hapa. Hii na nima Abi kwa kudanganya na kuambia unaweza mpa mtoto. Kweli kweli huyu ni mno, yani ni wrong number.
Oh, but I guess I'll just have to wait and see.
Ehe. Sasa sawa, nitaenda nikae nyumbani, labda atakuja ini agoka. Mwali atakamu. Na hii address ni ya nini?
Coyote Pass.
Yes, wacheki namna gani? Oh. Hapana, ni best yangu mwenye alikuwa amekama hapa. Hata si address yenye iko na maana sana. Akaiandika sasa ikabidi niweke hapa. Sasa si baadaye. Safi. Alright. Na ikabidi kumbwa sasa hivi ni aje? Abe, manze kweli ameponea chupu chupu. Woi cheki akina Grace na wao. Sasa una habari kesi hage, yani hage liboga. La kushangaza ni kwamba kumbe una habari mami alitikia uongo ama alielewa uongo wake Abe na akaweja kuelewa hapana. Hado hatina jaka. Ndio nitaenda nyumbani lakini shigo upande. Sijaelewa venye na bamo binti yangu hayumo hapa manyumbani mwake huyu kike rafikie. Asanti. Kwa gari lake mamina ni achomoke. Sasa kumbe una habari venye na abamo wameona already wako karibu kujulikana na madhe amekuwa akiongea na mafeds. Sasa wakaona lazima wahame. Wewe wamekwenda raziki leni, lakini lazima this time pale vi waweje kubadilisha mafichoni, kwani karugufe yao imejulikana. Hii ni mbaya. Alright. Chapa kumbe una habari sasa hata hakuna kidhana wakati wa kucount.
Yeah, I've saved your bacon. Least you could do is say thank you.
Eskia. At least sasa chenye ungesema tu ni asanti. Nimeshawaja kukuokolea mara mbili. Kumaanishaje?
He needs to learn that it's better to give than receive.
Na ulimu ucio mwina guo ndikuhota kwanza. Huyu mwanamke ndiye ako na mambo ghafla. Kumbe already walikuwaga na plani ya kuja kuwaiba. Cheki. Ile bagiko ingine yote ikaweja kuchukuliwa na Marina Niki hapa.
Marie, between your bag and mine, I'm sure we've got over $1 million.
Marie, wasikia nini? We have over $1 million. Mimi nikupatie. Mimi nataka tu 500,000. Hizo zingine zote mchukue. Nyasha, tukwenda ciothe. Tunataka kila kitu.
Saw what they did to him in...
Alafu sasa na wale wanaume mkaweja kucheki venye wanafanya babake Abe. Hiyo si shida yetu, rudini kwa banki mkaibe. Ate?
I say we kill all three of them.
Yes, I say we kill all three of them. Lakini kumbe una habari nikialidai hapana. Wacha waongee sasa, wao wenyewe ndio watatiwa ndani sababu already wewe wenyewe ni washukiwa. Yes, hawawezi wakaenda kwa makarau. Kwanza wao wenyewe already kubwa sasa hivi ni ma wanted. Wacha. Kumbe Mali sasa aliweza kumkujia Abe na vitisho baridi. Ukauga atia? Eh?
Come on.
Nini? Unafikiria wewe ni msupuku niliko? Eti ndio boyfriend yangu anakutamani. Naweza kufyatua risasi ushangae. Unajua? Hatutafanya compare na wewe. Kiroho safi tu nipige ridhi. Ngai. Wakachomoka. Abe, imagine venye na Bamokube amehaso zile pesa, akafanya hesabu ya kuiba mpaka banki ndio okoe babake, pesa zimeenda na walaghai. Wenye na Bamo wameenda happy zao. Imagine hawa wenyewe hakuna chenye na Bamo wanahitaji hizo pesa, yani wana haja na zile pesa, wana haja na waishi vizuri. Wakachomoka kube. Sasa kumbe una habari ni aje? Nikenye na mbere.
Right now. Why? Because Nick and Marie are going to be back, and he's...
Nikki and Maria are going to be back and this time they will kill us for real. Kwa nini? Pesa jua ni kwamba kube already Abe alikuwa ameziondoa. Vipi vipi? Maria na Niki wasiwe na habari, wao wenyewe wanaona bagiko imejaa gadua. Amini usiamini. Ani aje sasa boy. Manze sema red carpet. Cheki. Kumbe ni vitabu tupu. Ngai mwana ni mabuku ma physics na biology. Ati nini? Hii ni baya. Kagua maneno. Ngai mwathani. Reke tukarore ngari. Wacha wacha. Haraka upesi maskini tena ni about tano. Maskini wenzetu kumbe chugeni sana. Makosa. Cheki. Kumbe una habari ni aje? Kaile tu ni mjaja. Neke. Venye niliingia nyumba kuwafungulia mlango, mimi nikakam nikabadilisha kila kitu. Kwa nini tena? Nilishanuka sababu ni kwamba nilipata miguu ya watu, yani nyayo za mtu zikiweja kuingia hapa. Na venye tena huyu mjiga alikoja kupigiwa simu akakuja bio sana.
Just give me that. Let me get my dad back.
Yes. Right, mimi mwenyewe nitaenda ni kudrop pahali fulani, ni drop Grace pahali fulani, niende nilete mpaka babagu mpaka mwendo wa saa 10.
My dad.
Faster faster sasa, at least usiambie makarao chochote mpaka mwendo wa saa 10. Wamchukue Grace. Cheki moti nayo ya kuja hapa unyo unyo. Mangai mangai. Sasa tutaua. Cheki wanajitayarisha kuangamiza wenzetu. Faster kumbe ni aje. Waweje kuelekea na kagari ka baba yake Abe. Haraka haraka this time kumbe yani wale kupata kuchomoka chomoka. Brasa na kuambia ni kubaya cheki. Gari la kigaidi nalo limekuja hapa unyo unyo. Uishe maskini wenzetu kumbe chugeni sana. La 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 la. Brasa ni kunonzero. Ghafla maskini kumbe ni aje. Wenzetu washawaje kuchomoka chomoka. Wagondi nao ndio wanapiga kona ya tatu ndio waweje kuwafikia kwa wenzetu.
Cheki. Kumbe kamuti maskini kuchomoka vile. Ramagaidi naro nigithana wakati likuwa linatokelezea hali kuja kuwaona vizuri. Eti ni kwamba kumbe sasa hivi washawaja kupiga kakona. Asanti ya Maulana. Vipi sasa? Magai magai. Ni watigeji ũguo ngũra wa mũndũ. Mimi nitaua mtu. La la la. Brasa nakwambia kumbe ni kuronzero. Harakupesi kumbe una habari nini nini kikawaida kumbe wakiwa na wanzi yake mali. This time waje kududa hapa kweli. Kishindo. Motioke. Mwena kopi ya bia. Oye, mnauliza pesa pesa sasa hiyo. Ye, hiyo ni past tense historia. Magai. Ndio tunaweza chezwa hivyo. Eh? Tunaweza chezwa hivyo. Hao mamanzi ni mapro sana. Manze. Na kwanza jua ndio wameenda na zile do nyingi. Manze. Muthumukie kumero kuwe 307 me au. Wewe walimu. La. Lakini vipi? Mali hapa kumbe sasa ati mauchugu. Hizo ni zake. Haezi akampata Abi tena. Right. Jua ni kwamba kawaida story huaga za enea yani kwa fujo. Wanyoto alianza hapa kuropokwa. Lakini venye naongea ni kama mami mwenyewe ametupa bao kiasi. Akaanza kudai ni kwamba niliwaona watatu wenyewe walikuwaga yani wanne walikuwaga wanawake na wakakuja wakachukuliwa na mwanaume mmoja. Jamaa aliyekuwa amestunya wewe alikuwaga kwanza amevaa kawidi breaker. Jamba yuma hodugwe nana airitu nao mauma atatu ana mwe kagitu.
Oh.
Mmoja hakuwaga anatembea, alikuwa mweusi mweusi hivi. Alafu sasa walianza kupelekana bio. Sasa kuna mmoja mwenye uliweja kuona ako na sura kama hii.
Look like this?
Ndingĩririkana wewe, you know. Angalia mathe.
Possibly, you know.
Possibly yes. Ndiye huyu mmoja alikuwaga anakaa kama huyu na ndiye alikuwaga ananyongwa na wale wengine. Thengio mũno mami. Hena ũndũ ũngĩ ndĩrenda ũndeithie naguo tondũ nĩ ndagũteithia. Hena kĩhĩĩ kĩa mwarĩ wa mwarĩ wa maitũ. Twanyitana. Yeni.
So,
Sasa huyo mtoto anaitwa Jose alipotea. Akatoroka akaenda tu kwa miguu hivyo. Sasa nataka utafute huyu kabla hiyo kesi yako uweze kuiendelesha. Sawa sawa. Oi, Morio, Morio. Na ngoja simu yako.
your call.
I'm expecting your call. Ndio, ndio. Mendoza. Kweli uko na, yani uko na kazi. Kumbe sasa Mendoza akajua tunawatafuta wanawake sio wanaume.
American girly.
Mwari akamuuliza, "He, utamwamini huyo madhi?"
Wait a minute. You don't actually believe what she said, do you?
You don't actually believe what she said.
You know.
Hapana. Tunaweza kosa kusikiza haya maneno ya huyo madhi, ufikirie ni mwenda wazimu, lakini ametusaidia sana. Sasa tunajua vizuri hatuwatafuti wanaume, tunawatafuta mamanzi. Safi. Na sasa shida ni kwamba kama mama FBI wanatafuta mamanzi, jua ni kwamba Abe, yani kike wetu kesi, hata kama ni kutekwa nyara, itakuwa ni vigumu sana kuja kujitoa kwa lile saga.
When we flipped the van, Nick came to pick us up way too fast.
Wasikia nini?
And then...
Abe alianza hapa kusimulia venye Niki aliitwa, alikuja bio bio, na venye niliingia kwa keja nikaweza kupata mafuti print, yani nyayo. Kumbe nikajijazia ya kwamba already Niki alikuwaga ameambiwa na Mari akuje kwetu manyumbani, ndio tukiingia tu vile waweje kushambulia cheki. Lakini kakaumana baya. Asante sana vile gari letu liliweja kupiga sama, akaweja kuambiwa aje aweje kutuchukua, akakuja bio bio, na mimi nikaona kumbe yes, mwerevu yani mjanja mjiga akierevuka mwerevu ako tambani.
Oh. So...
Nikaingia kwanza kwa keja, chapani kaziweka kwa wardrobe unyo unyo, alafu vitabu za budagu zote nikajaza kwa buriani, nikajaza kwa bagiko. Sasa wameenda na vita sawa sawa, baba ni kudiangara. Oh yes.
Miss Sampson, this is
Madhe, kumbe una habari sasa hivi naye yuakoroge wa simu na Mendoza, yule mwana FBI agent, lakini yuaulizwa sasa madhe mwenyewe uko wapi?
I'd like to discuss it in person.
Ehe.
Can you meet me at the FBI headquarters on 3rd Street?
Yes, and kwa dakika 30 tuweje kupatana kwa FBI headquarters, kwani already kweli mami we mwenyewe uko na maswali ya kujibu. Makosa. Sasa kike ni afanye nini? Na ukacheki Joyce mamake kesi bado wanajaribu wawezavyo juhudi juu chini. Safi. Upande wa pili hapa kumbe una habari nini? Uma, shuka sasa.
Last favor. When you talk to the police, leave Grace's name out of it.
Yes. When you talk to the police, leave Grace, yani leave Grace and Marie out of this.
See,
Mimi ndio nikaiba pesa. Ogwo uma.
kidnappers without any protection at all, like a gun or...
Alafu sasa kataumanaje nini niye gonyitwo, lakini nitakuwa nimeokoa babagu kama hutakuwa umewaambia makarau ikifikia mwendo wa saa 10. Tafadhali usiambie makarau nginya thaa 10 ndio nishikue nimeleta babagu. Nikishikwa poa, haina wasi. Imagine. Na ndiranyita.
Marafiki ni marafiki tu, kalifikiria kakaona ndio tukirugite ngero icio ciothe tukahura mbanya no mikora tutekũraga. Twende.
Yeah.
I'm coming with you guy.
Cassie, just...
Hey, Kesi, ndakwira atiriri, shut up and drive, na akafunga safety belt. Haisuru. Sasa hata wewe mwenyewe ni mkora. Pole sana. Alright. Kwanza waweje kumdudisha Grace upande wa pili kule hospitalini. Kumbe una habari hapa nako, chunguja vizuri. Mami aliweje kuambiwa maneno.
By the time we got there, the car was already abandoned.
Yes, ukweli ni kwamba kumbe already venye tuliweja kufika pahali na penyewe pale gari lilikuwaga tayari limechomoka na kukasemekana kwamba kulikuwaga wanawake wanne kule ndani ya lile moti.
Three girls approximately Cassie's age.
Wasikia namna gani? Wanawake watatu tena mamanzi wenye namba walikuwaga umri mmoja sawa na mwanao. Hii ni kumaanisha namna gani? Labda mwanao sasa ni muhusika. Kuna marafiki wenye namba kumbe sasa unajua sana mambo na mwanao. Tafadhali, wenye namba kumbe sana sana walikuwaga nao kwa college ama vipi? Woi mami.
These friends are all going to college.
Yes, marafiki zake wote wanaenda college. Mbona sasa?
Sure about that?
Are you sure about that? Mwana wako atimuishi.
Tell you what, why don't you give me a list of names and I'll confirm whether Cass...
Right, we mwenyewe nipatie list ya majina, at least nilije kuconfirm. Hapana, we mwenyewe sio ofisa, we ni mzazi na tumekuita hapa tukuhoji. Ukicheza tunakutia custody, kumaanisha namna gani? Lazima ucooperate na sisi masinya. Guy. Madhi alishindwa sasa kushirikiana na makarau ni kumaanishaje?
No?
Eh?
Then the evidence just stacks up against the both of you.
Eskia.
Excuse me?
The little stunt you pulled this morning with the armored car driver, covering up for her now. I mean, how do I know you're not the insider?
Wasikia namna gani? Covering for her now. How do I know that you are not the insider? We mwenyewe ndio ukaweja kupanga hii plani yote. Thank you. Ũrĩngĩ kwĩra nĩ ũnyue gĩkombe gĩa kahũa marakara moke thĩ tafadhali.
Any?
Nilikuambia tena wewe si mzazi, mi wacha nikashughulikie mwanangu. Sasa jua ni kwamba Mendoza ako na shida, sababu ni kwamba kumbe hana evidence ya kuja kumfanya Joyce ashikwe na wekwe hapa. Wololo. Liwaro na liwe. Waliingia kule hospitalini saidi za Kijabe. Sasa kumbe una habari wana shughuli shughuli za haraka haraka ati ni mabeste, oh, walikuwa wanacheza bola akavunjika mguu. Asante sana. Oh, na kumbe sasa sababu ya insurance policy, yes, kadi za NHIF na zinginezo lazima uangaliweje kuandikisha majina yote yake kairetu, na isitoshe majina yao wakamtoa wapi na ajali katende karimni. Daktari mwenyewe ndiye huyu Wajira alioja kuonyesha, tafadhali tuandamane kwa reception. Asha no murata twarogotana hau ati mkamleta, alafu kwa sababu ya insurance policy lazima muje kuandikisha.
We don't really have time.
Ni muda ndio hatuna enyewe hapa, huaga kuna maniza dakika moja. Githana wakati wenyewe kumbe mtu wenyewe alika mingi na akaja kushindwa ni nini. We ni aje mamanzi, hebu simameni hapo. Jamaa venye aliboga tusupu tukaigiza jeve. Kai. Eno hana guturaga. We mnaandikiwa mwandikisha statement mbona mnazusha? Ati kwani kuna noma gani? Mwandikisha statement. Alio mwathani. Yeah, yes. Mutajua. Mutajua.
Look, we...
Twina ihenya muno na ngari twatige kĩruruma ghafla. Breaking news ndizo hizi. Maskini kumbe kusemekana wanawake ni watatu wenye namba walikuwaga kwa gari na wakaiba kule kwa banki. NTV, NTV. Gaso. Makosa kumbe kuangalia runinga. Walijipa shughuli. Sasa sinya naye akapata kazi. Ona ndirigite gutengeria tuire twira. Au. Bio bio. Kumbe afisa siwe na habari nini? Hawa ni wakora na diru na wao. Kareke. Ndakwira mtu wenyu yokite. Mtu wenyu yamejiachilia. Iko nini? Wala la la la. We nawe kutupata hiyo inabaki ni shida. Wekewa aya baria. Na ni kwa kona hiyo. Aciari. Mwathani niguo ndaugĩte wĩra wa thibitarĩ nĩ mwegega gũtikoragwo na mĩitũ. Wololololo. Wamekuja wawili. Unyo unyo sasa hapa una habari namna gani? Right, wakaja kuona wochi bado hawajawafuata, lakini asanti sana ni mbuga buga this time pale wachomoka chomoke. Lakini kile kizaga wameacha kama wamefanya, jua ni kwamba wamemtia Grace tabani. Kidogo Mendoza una habari alioja kuletewa ripoti ya kwamba kumbe urudi sasa hivi kule kwa hospitali fulani mamanzi wawili wamemwangusha mmoja, na ukweli ni kwamba sasa Mendoza ni ajipata area zenyewe zile. Brother ni kundong, yani ni kunonzro wazi. Hapa nako kiki alikorogewa simu na wale majangili, wale makatero members. Vipi maneno? Ni ndogo icio. Ino ni thimu ya baba maraugire nio marihuraga nayo. Hello?
Hello?
Hey, chica, we just...
Chika, tushaweja kuconfirm ni kwamba Equity Bank kumeibwa zaidi ya mita 1. Sasa una habari nini? Bei yetu pia imepanda. Sikia.
I tell you what I think. I think you got $1 million and you're not telling us.
I don't have a million.
I have 600,000 or
I don't have a million, I only have 600,000. Akaweja kuonyeshwa hapana, hata hizo zingine ine utaiba.
Bring us $1 million.
Yeah, the price has just gone up. We need $1 million. Guy! Sasa tutafanya nini? Imagine na sasa Kairetu Abe alikuwaga anawapelekea ile nusu milioni apate babake. Sasa imepandishwa ni mita. Magaiguire da milioni. Tutaduaje? Makosa. Sasa hapa maskini hata kasupu sasa venye uaga na jidai ni mjanja. Achore. Venye uanga na chora sasa aweje kupata. Yuajua vizuri ako na nusu, yani ako na zikizidi zaidi ni shilingi 600,000.
And then they changed the rules at the very last minute?
Yeah, they changed the rules at the very last minute.
Now they want $1 million.
They need $1 million. Sasa mimi siwezi nikaiba kwa banki, siwezi nikaenda popote.
Do.
No, he's not gonna die, okay?
He is not going to die. Babako hakufi, milioni tutaipata kivipi?
And we can't rob your bank twice.
Yes, we don't have to rob a bank twice in a day. Tukuiya bengi meri muthenya. Hapana, tutashikwa na tutafiatuliwa.
Her name's Cassie Avison.
Lakini safi kabisa, lazima waweje kuwa na plani ya venye na bamo hizo mili, yani hizo 400,000 watakapoja kuzipata. Asanti sana. Grace kalipatikana upande wa pili. Na ikawa namna gani sasa akaja kuonyeshwa ni kwamba hawa wanawake unawajua? Ha, kana kwamba nakwambia kweli kuna bubu. Muite huyu. Ucio na kwa muhithitie ndona muhiuko. Ate?
Really? So why do you think Nancy and Barbara ran from the security guards?
Na bona ni kwamba Nancy na Barbara walihepa. Kuna habari hata hajajitambua jina lake ni Grace, anajiita Wairimu.
Torrey Pines. Sure you weren't here?
Yes. Na una habari ni kwamba ajali yako haikupatikana hapa.
Helping it
Ye, pahali na penye na bamo kumbe mkaweja kuanguka na gari na wewe ndio ulikuwa dereva.
happen.
Ukavujika mguu kabisa na ukaja kuletwa na wale marafiki zako wawili hapa kwa sababu ya kukuhurumia. Ha. Sasa kaile tukalipelekwa na maswali jua ni kwamba huyu ni ofisa sasa na muhoji mokora. Lakini kumbe bahati mbaya ni kwamba Kiki anajua sheria kuliko ofisa. Hapo sasa ndiko kuna noma.
Something like that.
Na anajua katiba na anajua nini haki yake pahali penye iko.
I know you were with Cassie this...
Nilijua ni kwamba asubuhi ya leo mlikuwaga na kasi na ni nani mwingine?
Who else?
Ongea.
Come on, Grace.
Niki girevi ndwarie.
That's the first
Ongea bana. Sasa ni kwamba utaweza kufungwa kifungo cha minimum security.
time for armed robbery and attempted.
Yes, lakini usipoweza kuongea utaweza kufungwa maisha, kujaribu kutaka kuangamiza karau, wizi wa mabavu na kadhalika. Kai, ndaigua guoya mathi.
All right.
Enye, all right. Nimesikia, nimeingiza njeve. Okay, ongea.
All right, start with this morning.
Yes, start this morning. What happened? Kiki aliamkia, ne venye na bamu aliamkia.
I woke up.
I woke up. Ndio uliamka kwani ulikuwa umeenda kama umelala? Alafu
No person shall be held to answer on a capital or otherwise infamous crime unless on a presentment or indictment of a grand jury.
wasikia namna gani? Katiba yasema ya kwamba hakuna mtu mwenye na bamo anafaa kuja kuongea kama kwamba ako na sheria ama ako na hatia kabla aweje kupata wakili hapa. Kama ana wakili atafutiwa serikali. Shindwe. He. Ha. Haleluya. Ni wega guthoma katiba. Ukamenya ari ungikwamura. Safi. Mathe ndiye huyu alikuja unyo unyo. Makosa maskini kumbe una habari namna gani? Ni kwa binti ya manyumbani. Ameanza kuchokora kila kitu. Cheki. Sasa ni aweje kutafuta angalau address moja tu maskini ya mmoja miongoni mwa marafiki zake. Cheki. Gutire kindu gigukorwo na hamwe na kiria kingi. Zote zote maburugo za binti ya ghafla. Kumbe aliweza kuja kugongana na kafoto kake Grace wakiwa wamepigwa kumbe na binti yake. Akajua vizuri sasa ninaenda kwa Grace bio bio. Alright.
You feel so rude.
Ni mtaani kumedhoka. Jua ni kwamba kumbe wa sasa wenzetu waliweza kujua tu jambo ni moja. Kule manyumbani mwake ufara mangana jina Niki. Nikijua ni kwamba ni kamsee mwenyewe, Kardashian mwenyewe ni Pedro madawa za kulevya. Na hapa hivi ako na maburugo. Sasa zenye anataka kwenda kusambaza wachanganye na hizi chapa zingine kisha waweje pale hivi kuwa na chapa. Kidogo wenzetu waliingia. Guku ni kwa mbũrũki ũcio gwĩtwo Niki na tuchunge sana. Niki ni chizi, anaweza akatutendea. Kumbe kidogo una habari nini? Wameunda plan moja mwenda. Cheki huu na fibo. Anataka aweje kuingia ndani. Na akiingia ndani ya keja aweje kupereba zile 400,000 zenye namba mwako nazo. Hawana wao wanaretana juu. Maria namuonyesha niĩ ngaira kĩrĩa gĩ gĩakwa nikithie. Ũrathiĩ kũndũ gwake twambe twendie ndawa mbia cingaingĩ kĩnyitĩke twana kĩndũ kĩranyitĩka.
Mimi sielewi. Gafra, madhe kumbe una habari naye alikorogewa simu. Hello, nilifikiria utanipigia.
Miller, 18 years old, African American.
Alright, African American Grace Wela mwenye namba mokumbe ni miaka 18 ako hapa Kijabe na amekataa kuongea na ofisa. Anajua sheria kuniliko. Imagine sasa yasemekana mara na wakati wa mwisho walikuwaga na binti yako na ni mmoja miongoni mwa wale washukiwa, lakini sasa sababu ni kwamba sina evidence na kike mwenyewe ameumia, yuataka kupelekwa kwa operation ghafla. Mami kuja kuna ile foto akaelewa bas ndathi kwĩ Ngirĩthi. Grace ndiye ataweza kuniambia vizuri pahali na penye na bamo binti yangu yuko wazi.
Sure.
Well, she's mentioned the name.
Alright, now that you have mentioned the name, huyo hata sijawahi msikia. Madhe una habari hata yeye mwenyewe hataki kushirikiana na Mendoza dakika hata moja.
I guess you'll just have to ask Cassie when you finally get around to looking.
Yes, na kawaida kumbe sasa utaweza kumuuliza Kase mkipatana na yeye. Mamitiga kwana toko numira thimu-inĩ. Yes, wacha mchongo wanao kwa simu. Vipi? Kumbe una habari namna gani? Sasa kike hapa akiweza kuongeleshwa bado anajijazia story yake mwenyewe.
Drugs from time to time, because you never know what she might be up to.
Aha. Alright. Na mami kuja kusikia ni kwamba kumbe Grace yako upande wa pili kule Kijabe alidai ni kwamba hata atakaribia huko. Lakini kumbe sasa Mendoza naye sababu ni kwamba ndio ni ofisa, aliweja kuona heri aweje kugeuza sasa zile staili zake za kuja kutafuta usaidizi, yani ushahidi. Cheki pali na penye kumbe sasa Mari, yani samahani, Abe kamedhimira. Maria alichupigiwa simu. Sema Abe.
Move, Abby.
We need to talk.
We need to talk, tunafaa tuboge. Na kwani uko?
I don't need any long-term trouble from you guys.
Ehe.
So I want to work.
Sitaki maisha ya kukimbia nikiangalia mgongo wangu. Kwani?
You've got 370,000.
You have 370, I have 3, yani 650. Zinakuja mita. Niweje kuwapatia half a million na mimi nichukue half a million tuachane. Nikupatia wanchwani sahi yenye niko nayo. Akukuji.
Then it's a deal.
Okay, it is a deal then.
No changing your mind.
No changing your mind. Tuko pamoja? Ndio ndio. Alafu tupatane wapi? Hata niko nje. Yeah. Ate mwathani. Ulikuja lini? Ehe. Na kumbe kairitu tunacheki anadai ni kwamba ako na kagari nje ucio tũrathi kũraga turehe ciothe. Twende tukaue tulete pesa zote. Chuguja mambo walichomokaga saidi za outside. Na kawaida ukichomoka uchomoki na pesa. Yes. Ona mambo. Wasiwe na habari sasa wanaendea 120 wapoteze 370. Ehe. Ona ruga. Ndo ile moti. Kumbe wanacheki yes kamkono kakiwaita. Na si ukamu hapa tuboge.
Let's do that.
Nyasha. Kama hapa kwa moti. Sawa sawa. Na kumbe mwenye ako na gari, kumbe jua ni Kasi. Wasiwe na habari kumbe already Kasi ako kado. Vile vile Abe ako kado. Okay. Tukinyio. Niguo nyoto. Safi. Walichomoka na wakatokwa nyuma. Bio bio chuguja sasa mali. Yani ni aje? Abe ni aweje kuziendea zile chapa. Kidogo mlango wa nyuma umefungwa maskini. Kareke. Kumbe hapa nako chunguja Kasi naye alikuwaga ameonyeshwa. Kawaida wajiga wakifika aweke kuburi. Oyeya ukaitu. Ukaitu. Naye kumbe sasa Abe atakuwa tayari amepata pesa na atokeleze ka nyuma. Akuje achukuliwe na mwenzake sasa ka nyuma. Chunguja. Mbona utoki? Nekuria na mnaporwa yani mkikujia wanchwani chugeni sana. Aha. Right. Pesa ziliweza kupatikana pahali na penye zilikuwa zimeandaliwa. Kike naye hapa hivi ni aje akapiga horn. Ghafla! Sisi ni bagi. Lakini kumbe una habari vipi? Mari akafanya hesabu. Gai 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 gai. Sala la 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 la. Ndakwenda kukonjo irakonjo. Au wanazikunja kunja. Bio bio maskini kumbe sasa ni aweje kuziendea zingine zote yani zimekuja wanasuka. Hakuna hata peni imebakia. Tunaenda nazo. Mangaibia zito. Nauliza pesa zetu. Bebe pitia mlango wa nyuma. Pitia mlango wa nyuma. Faster maskini kumbe una habari sasa kaile wetu mlango wa nyuma. Be. Ghafla aliingia upande wa pili ndani ya keja. Kumbe kidogo ni aje makosa kaile na akavuga mlango. Sasa hapo nakuambia yani jamaa niki hapo labda kumbe sasa ulale. Ghafla ghafla kumbe sasa huyu nani mlango wa mbele. Maskini. Acha iga shaitani kawe haha. Basi gohingira guku riu thiini. Nitajifungia hapa ndani. Kumbe Kasi naye alikuwa amedai ya kwamba apige dirau alafu bali akuje baadaye. Kumbe bahati mbaya Niki alikuwa na ufunguo na akafungua. Upande wa pili Maria akafungua vile vile. Washenzi namna gani brother, nakwambia chugeni kufiatuana hapa marisasi ujiga ujiga, mkifikia mnafiatua mgaidi. Ya Mokora na ndiye huyo. Neke ekethiete volume. Yeah. Ah! Yeah! Hakuna kitu. Pesa. Mtajua ni sabuni ya roho. Inakwambia kumbe ni mambo mbaya. Cheki. Sasa kasi naye hapa kumbe ni aweje kupiga seti. Lakini brother ni kubaya. Hawana wana radarada tu. Ngwira uko four bedroom gukorwo gwĩ thĩna. Ya. No ithirwo nginya nĩ mũkora na ndũmenye. Wacha. Ya. Piga piga dirau kumbe kasi yani samahani. Abe cheki pali na penye kasupu amejisuda. Kidogo. Akajua hapa siku zuri cheki mogok. Mr. Nicky Boy. Yeah. La la la. Ayakai. Panda buduki kando. Ah, ni aikarire. Wa! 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 Risasi tatu kijumla. Kase akajua huku ni kunonzero sasa. Maskini hizo ridhe zimelia huko ndani ya yokeja. Adunde inadi na ni yule jokopai mwingine aone mambo yako vipi. Cheki. Lololo brother ni kubaya. Cheki. Ah, oh. Gikosi haha ri. Hizi ziko sawa. Pale kwa mlango do ziko githaa. Sasa noma ni kuwa kumeendaje? Nani amekufa? Nani yako uhai? Ala. Vipi baba? Brasa ni kubaya kairetwa hapo hivi kumbe chunguja roho ya dunda kama injini ya Honda. Wasiwasi ni kama kuku yuataka kutaga. Dunda inadi maskini aliweza kupata waiguru. Kasi yani abe amewaua. Ate si wamecheza na mimi haki ya Mungu la pesa nataka kwenda kuchukua baba. Ati ukafanya? Si wamekuja na ujinga. Sasa wakikuja na ujinga ni du. Wa. Pole sana siwe umefanya hivi. Tutafanya nini? Yes, hata hiyo already ni plani. Itasemekana ni ile deal yake Niki huaga inaenda baya. Yaani ilikuwaga imeenda baya, alafu wakauawa. Yes, na sababu ni kwamba hata zile bunduki wako nazo kawaida kumbe zilikuwaga ni nini? Bunduki baya, yani ni bunduki yenye namba mokumbe wa sasa hivi ni ya black market, haina register ya yeyote. Kike na akajisudia. Wololo, hao ni wawili maskini, kumbe tena wameiaga dunia. Tutiramatigirwo na cia mathiko tuthie, hakuna kuacha hata za mauborezi. Wadada vipi sasa? Mita wako nayo sai, kumbe sasa ni waweje kuendea wale ma Mexican cartel. Makosa raundi hii wa make sure ni kwamba kumbe washaweja kuja na babake Abi. Kataumana namna gani? Dere sasa ni kesi mwenye na bamo kumbe kike kawelewa vizuri mwanzo wa mambo alikuwa ametekwa nyara. Haisulu, urafiki ni kitu cha maana sometimes baba. Alright. Mbuga sasa. Mara hiyo hiyo kumbe this time ni mpaka upande wa pili kule yani jangwani. Kumbe una habari hapa ni aje? Kasi alitaka kujua nini na chenye Abi akafanya kule. Kumeendaje?
Bodies.
Eh?
It'll look like a drug deal gone wrong.
Yes, itasemekana ni deal mbaya iliyoja kwenda mbaya, yani ni deal ya madawa ilienda mbaya, wakafiatuana wenyewe kwa wenyewe, wakauana. Yes, hata ni wengi sana. Cheki. Venye aligonga mjiga, Kiki akachukua bunduki. Niki akaamuka na ujiga. Ati yo, utanifiatua sijui chao nini. Ndũngĩnjũragĩra mbia ciakwa niĩ. Kwenda. Akakaua kamjiga. Kumbe kairetu naye kukuja. Wegu yeno. Kwata kwata kwata. Wa. Wote wakakuwa ni past tense. Chikwenda gwakwa ni mũcinga wa maratha. Imagine, sikupenda kwangu ni bunduki ikawafiatua. Liwaro na liwe. Safi sasa, safari ni ya kuja kumchukua buyu. Kumbe sasa wagwang ni kwamba mami alikuja hapa shadara maua na kawaida kumbe sasa hivi. Yes. Glasi ya yogurt. Make sure ni kwamba kumbe amekuja kumkengeza huyu kairetu na jina Grace. Sababu anajua haka ni kakichwa, lazima kumbe sasa kaweje kukamiwa pole pole. Ah, sasa Grace. Akajua vizuri sasa yake ni kuisa maneno. Kaye, sasa Mama Casey.
They're gonna operate in the morning.
Yes, watanifanyia operation morning. Kugulu kwambia kuiba iboke.
She's on her way.
Aha.
She had to work up in Oakland today.
Na mamako ako wapi? Ako njiani anakamtu sai sai.
Those are pretty.
Wa, na maua zenyewe ziko poa.
Get 'em.
Ona matha maruta bedroom ndiuma na ihinda rĩa gũthiĩ kũmatua mũgũnda. Sawa. Ehe, alafu favorite yako sema nayo. Yogurt inaitangwa premium.
Kayena mkajuaje? Wa madhe alimwanzia. Si sababu hiyo ndio nilikuanga na wabaia tangu mkiwa watoi na kasi. Bas, sasa kairitu akaingia kwa box. Ako wapi? Kakanyamaza. Riu niĩ nakũngirĩra ndigũgũtindĩka atĩ ũhana ngari nĩ ũkũruruma. Utaongea.
What I don't get, why would someone like you about to go to one of
Na sasa nashindwa sana. Mtu mwerevu kaa wewe mwenye naba anataka kwenda college na kweli nakujua wewe mwenyewe ni rafiki ya yani ya kabinti wangu, unahitaji pesa nyingi za nini? Tikwenda mbia. Niki?
these?
Tafadhali ndirenda kuuria kiuria giki na ũritũ. Nataka kuuliza hili swali tu kama mzazi. Hebu imagine sasa ni mamako amesimama hapa na namuuliza binti yangu. Eh?
As I was driving here, I was thinking I should prepare some really clever argument.
Sikia, hata venye nilikuaga kumbe sasa naja hapa, nilikuanga kumbe nimeuda plani venye na bamo kumbe sasa nitakuja kukutwist ndio niweje kukuigiza kwa box uweje kuniambia pale na penye binti yangu yako. Lakini sasa nimeingia hapa kila kitu kimekwenda datharuka rimwe. Swali moja tu lenye nitakuuliza tafadhali Grace. Unajua venye nampenda Kesi. Najua ni kwamba kumbe tu sio mimi tu nampenda, we mwenyewe ni best yako. Hebu imagine mamako akiwa kwa shida yenye na bamo kumbe binti yako anajua na hawezi akamsaidia. Eh? Si unakumbuka mpaka tukiwa watoto wadogo venye nilikuwa nawafunza baki mkiwa na kesi. Sasa una habari nini Grace? Hata ile yogurt akaletewa magai ino yogurt akayuma migatho mitheri ndimenyua walala madhi hapa natupa, yani neno baada ni ya lingine, kiboko baada ni ya kingine. Hata heri kumbe Grace angeku yani angechapwa na nyahunyu kuliko yenye na bamu anaambiwa na madhi hapa.
And I couldn't do anything.
Aha, imagine alikuja kweli akachukuliwa na wakora watatu kule kwa banki. Mimi kama mamake singefanya chochote.
Couldn't.
Nione mtoto wangu akiuawa. Kai na nĩ. Yeah. Hebu imagine wewe Grace, ungefanya nini?
I don't know where.
Tafadhali sasa sijui nitakupembeleza nini na nitakuambia nini. Kumbe Grace nako ni kagumu. Sasa kweli mamidi anajua hapa lazima kweli katalipuka. Yeah? Nitakupeleka bio ushagae. Tafadhali jira kaundu kamwe tu, hata sitaki uniambie nini chochote kiliweza kutendeka tangu asubuhi. Grace, tafadhali. We, huyu ni kagumu. Sasa lakini kumbe noma ni kwamba
Yeah, ever since you were little and I coached you in soccer. Remember that? We never won one game, but we had a lot of fun, right? Please.
Tafadhali ongea na mimi. Niĩ ndingĩaria thaa 10 itakinyĩte.
I'm so sorry.
Pole sana mama Kesi. Lakini
I can't say anything, but if it's any help, just know this whole thing will be over in 45 minutes.
wa it will be over in 45 minutes. Mama alifanya hesabu saa 10.
That's 4 o'clock.
That is 4 o'clock. Alafu what is happening at 4 o'clock?
What's happening?
Nini kinatendeka saa 10 na kinatendekea wapi? Mami akakumbuka kuna address aliyoja kuipata kwake Abe 4 PM. Haleluya. Sasa ni kushikanisha address plus ile time, akapata jawabu ni thengiũ ngirĩthi. Sana sana. We mwenyewe ndio umekuwa wa kusaidia.
Say.
Yes, siwezi ongea zaidi ya hapo. Bash, mami kumbe sasa una habari nini? Ameje kuchomoka kuchukua ile address ama ile address already iko kichwani mwake, anaelekea eneo lenyewe lile. Naamini usiamini, madhi hajakosea, ni exactly. Kumbe nikakwambia Medosa naye amejeji plani zake za kuja kufanya upelelezi. Akaona madhi hata yeye mwenyewe ndiye anafaa kuwa FBI, Grace akuwe mzazi. Mara hiyo hiyo kumbe sasa ni aje FBI aweje kumfuata mzazi kijaro jaro. Cheki mambo. Mara hiyo hiyo ni amfuate madhi. Kumbe kawaida nikakwambia ni kule jangwani, pahali na penye na ambamo maka yote huaga wanaishi. Cheki kwa wenzetu jua ni kwamba wako na gadwa, vijana wanaenda kuleta pesa ama wanaenda kumpelekea pesa yule mdosi wa kile kikosi cha wale makatel aweje kumwachilia babake Abi. Vipi maneno? Kataumana namna gani? Watoi ndio hawa. Sasa imagine kwamba hawana haja na ganji, wako na haja na maisha ya babake Abi. Ona malugha. Bude kawaida kumbe Abi hapa amefyatua risasi tatu, imesalia tatu kijumla. Cheki cheki maskini kumbe kairitu anakumbuka venye alikoja kumuona budake kwa runiga. Uishie Maskini kumbe sasa yuaona babake ni kama atampata akiwa maiti ama kaumaneaje. La la la. Unyoya unyoya sasa. Kumbe mami na ndiye huyu anamuwaza bintie ile baya. Asiwe na habari kumbe ofisa na ndiye huyu manzi amekuja unyo unyo. Niwamũgũrũndũrĩ mũgĩkũngĩra kote kundeithia wĩra ũyũ. Cheki ruti ndio hiyo. Lolo brother nakuambia kata mwanaje chomoka kwa rodi manze, kumbe mara hiyo hiyo fasta kweli ni kuja kuelekea exactly mpaka ile position yenye na bomu kweli wale makatelo wakaweja kuelezea wale wakidi fasta. Mamina kumbuna habari yaje, anajua exactly ile position yenye na bomu alikuanga yuelekea. Hii ni kumaanisha kwamba hangaliweja kutupa mbao. Cheki sinyadi hajui chochote. Hii ni kumaanisha ni kwamba lazima akae bampa kwa bampa na yani naye mukuru. Ona maneno ala watoto kumbe sasa kwa lile njia mosmos, kumbe this time ni aje aje. Ona mambo tiga kumakane toko maneriria hata tukiwa wawili sasa ndio mzuri. Yes, lolote litakapoja kutukumba haisulu. Wadada walikuja kupata oh yes, kayote pass hapa sasa hakuna cha kupita. Ehe, ile ruti yenye imesalia ni kwenda kwa mguu, bagiko mkononi wa sasa. Woi masupu chungeni zaidi. Oh yes, liwaro na liwe kama mbaya mbaya, no trespassing. Yeah, hii ni kumaanisha kwamba sasa we mwenyewe vuka mpaka kwa yani kwa hatia yako mwenyewe unaweza ukayapoteza maisha. Mami, nikakwambia exactly you are road yenye nabamo yuelekea. Hakutupa bao dakika moja. Mara hiyo hiyo ndo huyo yuapiga kona this time ni kuja ku make sure ya kwamba ameelekea mpaka location yenyewe ile. Hii road hajui pahali na penye inamuelekeza. Sinya nani njugire ni hakwa. Ngene mukipiga kona na piga kona pia. Asanti sana. Cheki. Bahati ya Maulana kumbe madhe una habari loja kuja kulipata dinga. Una mambo na akaja kuchomoka chomoka unyonyo. Ye mwenyewe ana haja na binti yake zaidi ya sana. Jua ni kwamba bado kike yuafikiria binti na ametekwa nyara. Unyoya sasa. Oi maskini Joyce. Cheki. Sasa mwenye alika mingi akapata he huko ni jama tuwageiwa we sinya. Acha nirudi malibasi yangu haitaki kuonekana. Ini baya. Cheki kake alikasuda kado. Cheki wakidi. Nao manziwe kweli kasola kama wachoma. Na ni mdogo mdogo hapa kasi asiwe na habari madhake ako papa kwa hapa tena. Cheki sinya. Na kufikanga hapa ni aje Christine Mendoza alishangaa. Nima ino ni meito. Wanaelekea Mexico. Haisulu. Mami chunguja maneno. Wololo wololo wololo. Kauma neje. Kama mbaya mbaya. Haraka haraka. Mrs. Murefu kari gani? Ni mwana digete milioni ni ndarega.
Okay, it's got to be down there.
Twende roho ni haria kianda. Ehe. Mosmos tusupu. Woi maskini. Ofisa naye hataki, yani hataki kwenda sana ni mosmos. Mami aliwaona kari gani yale ya ngurumo. Gai. Kase kase igwa ngoma. Nocio. Mami nyokwa. Wacha nije. Maskini tena madhi amekuja kukatia. Sababu ni kwamba kumbe jua ni aje kike alikuwaga ameambiwa aje peke yake. Ngai woi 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 nyokwa. Hii ofisa tatiga nikikuraibanirio. Eh? Mbona wanakubatiana? Kwani kuna mwadhara umepatikana? We, you have to go, you have to leave. We na wewe hawawezi wakakuja wakuone. Ni nini inaendelea? Ni babake. Babake amefanya. Yeah, semeni.
Girls, I am not budging, so you better just spit it out.
Yes, you better just spit it out. Haraka. Mutikwaria.
All right.
Tuliiba kwa banki sababu ni kwa Bakube babake Marie. Ye babake, yani babake Abe anahitajika zile milioni 1. Ate anahitajika milioni 1 ndio makatero waweje kumwachilia. Na ndio nikaweje kuiba kwa banki. Imagine madhi. We, mlisikia na hapana, ni ndiali wa niguteithia. Okay.
Listen.
Yeah, akasema sababu ni best. Tulimteka nyara lakini baadaye akaona ni best tusaidiane. Yeah. Kuendeleza ugaidi. Wacha, kumbe Mendoza aliona nini?
This is...
Kujeni na mkuje kwa backup kubwa.
I'm at the end of Coyote Pass Trail off Highway 98. I'm gonna need backup.
I'm Gonna need backup na mkuje na mkuje haraka. Mkuje na zile mabunduki nono nono wakora tumewashika. Sawa. Na kiki akanyamaza.
You still handle it. Come on.
Sawa, kutoka tuthie. We, nini wewe na mwariguo ni baba ri. Ndiramenya kuria ari. Hapana, tunaenda pamoja tuende na yani tulete makarau. Hapana, niliambiwa kidogo ni kwamba makarau akionekana hapa fadhi, yani babake anafiatuliwa.
If I walk out on her,
If I walk out on her nitadu kutakuaje?
You're gonna be a dead woman.
Yes, you're gonna be a dead woman. Kwa hivyo mkiandamana naye mimi mwenyewe sitaweza kukuitikiza ndugu. Chukua virago tunaenda home. Nduke yake kile tuweke gafura. Makatero sasa walikuja. Najua ni kwamba kube plus madhi bila kutaka kujoin gege already ni mmoja wao. Ajaribu kutoroka. Mendoza sasa naye hapa akaweza kukaa standby. Ameona already kunaweza dhuka. Mwathani kuhitanire. Kike na akosuru. Backup bado jakamu. Cheki. Lile genge la wale makatero wako serious minus jokes hapa. Wanataka ni ado. Na hii ndio job yenye uongo wanafanya, wajika kuja kuwateka watu nyara, wanaitisha pesa. Kawaida ukiwa rahisi unapatiana do. Ukiwa sonko kama huna do, maskini kumbe mtu wako anakuwa maiti. Hizi mara na wakati wao wa kwanza. Sasa majangili walistuka sana. Kuja kucheki kumbe ni watatu. Wembuyu tokelezea. Cheki kamzai. Manzika amechapa chapwa. Kaleka left ni kamia hii. Tinini? Na kaleka light ni kayuas. Washaanza kugawanywa. Yeah, hebu nyamazeni. Sasa hapa nataka kuuliza maswali, mbona mmekuja watatu? Wow. Mendoza roho ya duda kama injini ya Honda. Hajaiona kumbe kesi kubwa kama hii.
Yeah.
Nyinyi tatu iko nini?
Friend and her mom.
Yes, ni rafiki yangu na mamake. Oh, alafu huyu mrefu ni nani?
Cup.
Yeah, nimekuja kama mzazi kusimamia. Aha. Okay. Hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri nguruva. Sawa. Eh?
You got the money?
Pesa iko wapi? Pesa iko hapa mnyang'au. Sawa. Japani yapatililiwe. Cheki, una habari hata Buddha alishaka kai. Na milioni ĩmwe niĩ ndindamĩona na maithori. Waneana. Sawa. Vipi maneno? Sasa kumbe kagaidi nikajua kuzifanya usuru. Wacha niangalie. Unajua kuna zingine zenye zi kuangana za kutoka na hapa Kihoto. Eh? Hizi ni oriji yenyewe, hizi si za Dandora. Hizi zimeonekana ziko poa. Yes, zinaonekana kama milioni kwangu.
It looks like a million to me.
Yeah, hii nguruva ni milioni. Sawa. Kisha right, Buda nani aweje kufanya kuachiliwa?
It was a... Maybe we do it.
Yeah. Hiyo haki nayo. Yeah, hiyo haki nayo. Sababu ya biashara mzuri. Imagine. We ni aje Kipketer, fungua hii nyang'au. Sawa sawa. Kamuze ni aje Buda. Ama tukuteke nyara tena tuitishe zingine mbili. Hii ni jobu poa. Asanti sana. Buyu na ameachiliwa. Imagine. Woi maskini, kumbe una habari ni aje abe kairetu hakuamini. Oi baba thoguo. Ndijotetwo ndakwira ngururumũkwo ni ng'ong'o mweri mũgima. Kairetu naye. Asanti na niwachomoke. Wa! Gafura maskini Mendoza, kumbe una habari namna gani? Simu ilipiga ile walkie talkie yake, mulileta mkaleta makarau. Ngoja ngoja, kujeni hapa, njooni hapa Waiguru. Mendoza sasa ndiye alitokelezea FBI, mikono juu. Ati FBI kaitu kunyitwa ta dono. Kumbe na wajiga hawakuwa na expect hapa sasa masinya wanaweza kuja buduki chini mara dhati dhati. Kisha na maana sababu ni kwamba kiki ashakuja kusikia story yenye ilikuwa inaendelea. Hapa ni kuja kuiambia familia nyuma yangu mimi ndiye mwenye bude. Ate kumbe sasa una habari magaidi walikuwa wanafikiria kuna backup. Backup iko wapi?
Alone, senora.
Yeah, senor, iko wapi backup?
On your knees now.
Down on your knees. Wenzetu, reke tu ila tuone ureke gutemanwo. Hapo watu yuko.
I don't see nobody.
Yeah, hakuna mtu.
What happened to your police friends?
Yes, marafiki wako makarau wako wapi? Mami uko solo. Mami uko solo. Na hapa niko na Kenothia na niko na Nyoto, kumbe kairetu wetu na yari to ile bunduki yake ya backup. Vipi? Wewe, wewe, chungeni sana. Gafra. Waya. Waya. Makosa lakini mami akapatwa. Gafra maskini kumbe akaweza kuviatua yule kehe wake jagiri akaiaga dunia. Mara hiyo hiyo kike maskini na akafikiria baya, cheki bunduki yake pale na penye iko. Wacha kajagiri kuangalia aliwaja kuona wa iguru. Leo wewe umeua mtoto wangu. Wayoke! Punda kadia. Waya kai koma. Kumbe kama viatua zile risasi tatu na ujiga. Jagiri sasa naye kumbe this time akaweja kuchomoka chomoka. Badala sasa ni ya hepe, wakafikiria na hepa. Aha. Akatoka sasa na ile bubu, yani ile ya dovu. Reke njuke nimufagie. Njooni sasa niwafagie.
Woi, si mutoroke. Cheki mami una habari naye aliweja kuona hapana. Ai, ni mogo cheki ona niende muciari. Mathe, kabla jagiri sasa kumbe ni ang'ang'ane kuja kuweka magazine. Mami alitokerezeanga hapa mrefu mzima mzima. Neki urauga we. Ngoja ngoja wasema nini? Wa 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 wa. Gafra. Pumbafu. Wazimu. Kai aziali. Atunasema nini? Wazimu. Kufa ngui. Yes. Hakuna cha nini nini kama mbaya mbaya. Ofisa, oya mzigo wako. Nimemaliza hiyo kazi mimi sina haja. Cheki, chukua zile zingine zote bio. No, wewe kitu tumaliza. Ni ulimwendia daga. Maka hii unajua venye nilikuwaga napenda mtoto wangu. Kufa ngui. Eh? Hiyo mambo mmezoea hapa vya kula pesa ovyo ovyo. Wacha wacha. Woi Mendoza, imagine ameokolewa tena chupu chupu na wenzetu. Akidai ya kwamba eti yeye mwenyewe kumbe ndiye alikuwa mambo mbaya. Sasa hapa kesi manzee ile iko hapa ni gumu.
Bank robber, huh?
Wewe ndiye kamwizi. Lakini umeona sababu gani?
My daughter.
Binti yangu ana hatia. Kama kuna mtu anafaa kufungwa ni mimi. Museme mimi ndio niliiba banki. Tafadhali siwezi taka binti yangu yani nafungwe kwa niaba yangu. Amefanya kazi ya mzazi.
Please.
Tafadhali. Maadhi. Ona nduritha. Kawe ngoro nyumu ati ata ya nguruwe. Maadhi namna gani? Buyu hapa alijitetea kama mzazi. Eh?
Is this the weapon you used?
Hii ndio ile silaha ikaja kutumika. Ni hii silaha mkaiba nayo banki.
Is it or not?
Is it or not? Duge.
Does the gun belong to?
Nobody.
Nobody.
It's black market.
It is black market. Yani untraceable. All right. Na wewe niulize.
Are you prepared to make a statement that those were the three guys that kidnapped you this morning?
Wasikia nini? Are you ready to make a statement hadi wale watatu walioweja kukuteka nyara leo asubuhi wakiiba banki? Ya. Tufichanishe makosa. Hata wewe ofisa. Yini?
Yes.
Ndio, niko chojo na niko steady. Sawa. Kumaanisha nini? Right. Oka, tumanenge ameshiga. Kuja tuwapatie bunduki. Kisha sasa kumbe una habari madhi. Ku make evidence ikue tamu kuna bracelet. Neheo kana gaka na mea mauga ni maobisa na ithuĩ nĩ ithuĩ maobisa kumakira. Sasa una habari hata Mendoza hakuaga amejua hii bracelet ni ya nini. Cheki. Sasa bude iguzishwe kajagiri. Ucio ni waku ndugu ino.
Contacts in Tijuana.
Na hiyo nayo ni ya nini?
Say I got a tip the robbers were here making their order.
Cheki.
What's that?
Look at the surveillance video at the bank.
Yes, uende uangalie ma CCTV za kwenyu utajua hiyo ni nini. Alright. Kisha sasa una habari namna gani? Mendoza wanaachwa area zenyewe hizi wakiwa kawaida na kasi. Kisha na wao wakaja kuonyeshwa ni aje ndikana muone na kwa muhindi. Muchomoke na muishie kabisa.
Mendoza!
Huyu ni Mendoza. Na mkuja na mkuja haraka na waambia nataka backup, yani nimefyatua magaidi watatu hapa.
Need to get out of here.
Alright, you three you better get out of here. Sasa tena Madhi alianza kuzusha. Alafu nini ndaika na mwali wakwa.
With my
Sasa umefanya kazi ya ofisa na sikuaga nataka ufanye kazi ya ofisa. Already umemaliza kazi ya ofisa, fanya ya mzazi.
her today, and if you think for 1 second.
Mom!
Hey, mami, riu niki bara. Niko poa. Sasa niko na ofisa si uko na magaidi. Hey. Ungemenya mũciari ũrĩa eruaga mwari. Ni atia? Wewe, siwezi taka mchezo. Madhi nakuambia kumbe una habari anaona hapana. Mi kama kuachilia mtoto wangu, lakini asanti sana. Ndio ile kesi igianwe. Kesi lazima waweje kuachwa hapa na Mendoza. Hao wenzetu na wao waweje kugo missing at least, kumbe waweje kuhakikisha ya kwamba safi kabisa hakuna chochote wala lolote lishaweja kupatikananga hapa. Oi oi. Lakini asanti sana Abi manzee ashaweja kumwokoa budake. Mzee naye manzee yako na manyanya ni kama huyu alikuwaga na guarana guarana na chui. Mukuru naye rĩu ndathiĩ atĩa ndĩ wike na nĩ erĩ mbere yakwa. Alafu sasa wewe nikuulize swali. Hebu imagine sasa ni babako ameshikwa na ulikuwaga position kama yake Abi, ungedu?
Was kidnapped, and you had to get a hold of $1 million. What would you do?
What would you do?
Me? I'd probably rob a bank.
Exactly, labda ningeiba banki kama venye nyinyi mkauda plani. Eh? Mwenye mwe ciana itarĩ hakiri njega. Wewe na mathi bado kumbe una habari ni aje? Anaangalia anaangalia nyuma. Kana njoke.
Inaweza rudi. Lakini haisuru. Nitaamini kabinti wangu ako chonjo. Kaile tu kumbe ni aje hapa kusmile kwa kumuonyesha madhe wewe kwenda home. Nipate kama umepika sapa. Mrefu kanyaga kubwa kubwa at least narudi kujipa shughuli. Right, ni Teenage Bank hey tukilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.
DJ Smith.
You're terrible.
Got it, got it, yeah.